Decide kama utanirudia ama uta stick na decision yako. Ni sawa?
Sema.
Okay, by the way, I'm sorry for everything. Kwa kila kitu ili happen and mi nilikuwa okay, ni vile sikuwa de kucause drama hiyo day, but for me sikuwa ready ku let go, and vile nilienda home nilikupigia na ukuchukua simu na ukani block. Unajua tu vizuri nakupenda, na kama unanipenda vile ulikuwa unaambia kina Raf, si alikuwa amekwambia na trust sijui kwanza ajue side yangu iko aje.
Kabisa
Babe, mimi nakupenda.
kabisa.
Hey, ngoja ati nikusikize.
Unafaa unisikize.
Mimi nikusikize.
Unafaa unisikize.
After kunidanganya, you cheated on me.
Kukuda.
What's up, ni Raf hapa. Leo tuko hapa mtaa na niko na mgeni wangu hapa hivi. Last time I think mlimuona. Ya, kulikuwa na shughuli fulani tulikuwa tunapiga na Allison, but hatukuwa tuna expect tutampata, tukampata hapo kwa Allison. Hapo watu wengi wanajua Allison ni nani, rafiki yake Christine. But tulipata huyu msee alikuwa chali ya Allison. Hiyo siku ndo tulimjua na ndio tuko naye hapa, nitampea time aweze kutuongelesha. Lazima tu kuongea naye vizuri, but leo kuna vile amenicall, ako na something ya kuniambia. Juu last time kulikuwa na shida kati yake na Allison. So tunaomba tu atupee tu, atuambie ni nini inaendelea, ama maybe walisharudiana na Allison. Bro, ni aje?
Ah, poa sana. Unajua Raf, mi si ati niko against hii stuff yako, sawa? But the thing is that unaona kama si wewe na hii stuff yako, sasa mimi ningekuwa fit na dem yangu. Huyo dem mimi nampenda. The thing is that huyo dem anaitwa Sharon. Sasa unajua tu wanaume vile tunakuanga. Dem akikukatia huwezi mkataa.
So
Dem akikuonyesha ako isaa yako huwezi mkataa.
tuseme dem ndio anakutaka yani.
Manze, na mi ni vile pale sikuwa de kukosi drama ile siku unaona. So ilibidi tu mi nicheze cool alafu niishie nikijua ndaongea na dem anisikize, but sasa hachukui calls zangu, hadai kubonga na mimi, ameni block kila mahali manze. Bana.
Kwani ni nini inaendelea kati yako na huyo Sharon? Juu sisi tulikuwa tunaanza kushoot.
Oh, unajua mi ni msanii, so nafanyanga trap, drill, hip hop music. So the thing is that huyo dem alikuwa anadai kushow up kwa shoot yangu.
Oh.
And unajua the thing is that kama sisi wasanii lazima ukuwe tuna mademu wale mtapatana nao wakukufie ama apende tu vibe yako. So ule dem pale alipenda tu vibe yangu.
Ni kweli.
Hadi ile siku si hata nilikuwa nimemuita. The thing, yes alikuja, but ni ile dem anaweza kuambia, manzi anaweza dai kam kukuona nini nini, unaona, unamwambia sawa wewe kuja. So ika happen hivyo. So dem na yeye, huyu dem yangu naye kwa dai kunisikiza. So ndio maana mimi nimekaa hapa na dai manzi umuite ndio tuongee na yeye juu siwezi dai tuachane na huyo dem manzi.
Hauko after hapo ulijua ulikuwa kwa Allison by then, eh? Ndio Sharon akakupigia simu, si ndio? Vile ulitoka huko mpigie tena Allison na ujaribu kuongea naye.
Sasa ndio nakwambia nilijaribu kumpigia dem achukui phone call zangu, hakuchukua, nikamtext, the next day kwenda kupiga napata ameni block.
Hakuchukua kabisa. Oh.
Manzi. So mi kama tu venye uliharibu nini relationship yangu na hii stuff yako, naweza taka pia unijengee manzi.
Mimi sikuharibu. Bro, unajua unaekea lawama.
Unajua.
Mimi sikuharibu.
Unajua.
Okay, tuseme unajua last time mimi singeweza achilia hivyo vile niliona Sharon amecall, eh? Alafu wewe pia kuna vile ulikuwa unashika hiyo simu ni kama kuna something inaendelea, unaona?
Hiyo inaonyesha yenyewe napenda huyu dem. Hiyo inaonyesha siwezi dai kulose huyu dem, jua dem kama huyu unaona.
Lakini sasa ungesema tu ungereceive tu na mwambie, babe, huyu dem ananisumbua. So shike simu muambie. Ama yuko yeye ambie huyu Sharon kuna manzi mwingine.
Alikuwa anajua.
Sio alikuwa anajua.
Alikuwa anajua.
Lakini bro, kwa chat tulikuwa tunaona mnaitana mababe nini kitu kama hiyo. Ama ulikuwa usha follow kwa ule pia.
Sasa unajua, okay, mi nikishazoeana na dem nini nini, kuna ile tu mi napenda jokes mingi. Mi kwanza siwezi tuma text bila emoji za kucheka.
Sawa, mi hapo inayo sijui. Okay guys, tulicall Allison before tuanze, tulicall Allison nikamwambia akam. Mimi ndo nilimcall. Huyu hawezi mcall, ameblokiwa. So mimi ndo nilimcall nikamwambia akam, hajajua anakam kufanya nini. So wacha tumungoje tuone kama atafika. Akifika tutajua. Na kuna something pia tunataka tujue kama in case bro atasamehewa.
Tujue bro kama huyo Sharon mmeshaachana na yeye ama unataka tu Allison akam lakini Sharon bado ni backup.
Mi nilishachana na Sharon, nikamwonyesha hadi nikamwambia kenye ili happen, juu hadi angedai kujua, juu alisikia hapo kulikuwa na makelele ni nini. So mi nilienda nikapatana na yeye nikamwambia vile kila kitu ilikuwa, na nikamwambia manze, since that hii stuff yangu mimi na yeye imeharibu nini yangu, na mi nadai kufix, itabidi tu manze tume cut ties, unaona. So Sharon hayuko anymore.
Kwa huyo Sharon alikuwa afanye kama vixen wako ama ni nini?
Alikuwa kuwe vixen, but still at the same time alikuwa into me.
Okay. So wewe ni okay, before tuendelee, wewe ni msanii.
Mi ni msanii.
Unafanya ngoma, si ndio?
Mi ni msanii na nafanya ngoma, nafanya trap hip hop music.
Oh, unajihitaji?
Anajiita Lil Nico.
Oh, tu hiyo Lil Nico kwa YouTube.
YouTube Lil Nico the MK, Instagram Lil Nico 254, TikTok Lil Nico 254.
Okay, so guys, fikeni pale. Tumsupport, tumfikishe, umefika sub ngapi?
Oh, sasa niko 1K.
Okay, mfikisheni hata 3K.
Manze nda appreciate.
Tutakuwekea hiyo link yako kwa comment section, at least watu pia waguze wafikie hapo kwa hizo ngoma zako waone vile chenye unafanya, si ndio?
Haina pressure.
So guys, wacha tungoje, ama amekawia kawia, acha tuone kama tutampigia simu afike, tusikie amefika wapi ndo tuweze kumaliza hii kesi.
We.
Kesi inaweza kuwa ngumu, lakini tutaona tu vile tutaitatua. Wacha ni mcall. Hello.
Hello.
Umefika?
Niko kwa hii building yenu.
Oh, sawa, acha nikujie.
Nimefika. Sawa.
Bro.
Akam.
Acha nimuende.
Sasa.
Karibu.
Like, ngoja. Raf, wewe unafanya nini hapa?
Basi, okay, wewe alinicall.
Hey babe.
Akaniambia.
Don't baby.
Come on. Okay, nisikize.
Wewe unafanya nini hapa, Raf? Ah, ah, hapana, niache. Niache, niache.
Tuingie tu ndani tuongee.
Hapana.
Sasa.
Raf, I'm so disappointed. Si nini?
Yeah, nakumbuka ukiniambia, lakini sasa unajua yeye ndo amenipigia simu akaniambia anataka kuongea na wewe na alafu umemblock. Unaona? So mimi nikamwambia basi acha nikucall, kaa tu chini tuongee. Kaa tu chini, mambo ni kutatua. Yeye ni mwenyewe ndo alinipigia simu akaniambia nikupigie. Anataka tumeet na wewe hapa kwangu, at least muweze kuongea.
Kusema ukweli Raf, mimi sina kitu ya kuongea naye.
Okay, mia disidai ongea.
Like tulimalizana. Ah ah.
Mi ndaongea, mi hadi tu nisikize. Ni sawa. So iko hivi, anisikize tu, alafu after that uta decide kama utanirudia ama uta stick na decision yako.
Mimi sitaki kusikia.
Ni sawa?
Sema.
Okay, by the way, I'm sorry for everything. Kwa kila kitu ili happen and mi nilikuwa okay, ni sikuwa de kucause drama hiyo day, but for me sikuwa ready ku let go, and vile nilienda home nilikupigia na ukuchukua simu na ukani block. Unajua tu vizuri nakupenda, na kama unanipenda vile ulikuwa unaambia kina Raf, si alikuwa amekwambia na trust sijui 1000%.
Kabisa kabisa.
Hiyo ni kumaanisha ni love ingine strong sana, unaona? So kama love iko hivyo strong, Raf, si expect like dem aniache juu ya text, unaona?
Ni kweli.
Hadi anafaa nisikize kwanza, ajue side yangu iko aje.
Yeah.
Babe, mimi nakupenda.
Kabisa.
Ngoja ati nikusikize.
Unafaa unisikize.
Mimi nikusikize.
Unafaa unisikize.
After kunidanganya, you cheated on me.
Kukuda. Okay, si kukucheat. Huyo ni dem alinitext.
Na the thing is that kucheat ni kulala na msee. Mi si kulala na odem.
Oh, so okay, yes, kucheat kwako ni kulala na mzee. Mi nikikuuliza, yes, hadi hapo nje kuna wanaume wananitaka, but I respect our relationship.
Eh.
But wewe you go ahead and start chatting with a lady. Unamwambia vile unampenda, sijui hand, sijui what. Unataka nikusamee aje?
Okay, hiyo ndio kitu alikuwa anadai kusikia, but mi sikuwa into her. Hiyo ni kitu like huyo dem alikuwa anadai kusikia. Na si wanaume like ni hard sana ukatae dem, but mi wewe ndio napenda and na siko ready ku let go.
Mi aizai hapana. Nimekataa, I can't.
Okay, naweza kuonyesha hadi phone yangu nili block huyo dem.
I don't trust you now. Like trust imeenda chini kabisa.
Ni sawa, tunaweza ifix.
No. It's hard.
Babe, call kwa okay.
Like nakutrust yangu yote, nakupea like my heart, everything. Nakuja kwako time unanihitaji, lakini you go ahead and cheat on me. Hmm? Ama ni faida gani mmefanya na Sharon? Umepata which value like
Sawa, wewe nikuulize, niambie tu kweli, ama ulikuwa tu unangoja tu opportunity hivi ya kuniacha?
hapana, si hivyo.
Eh, ni hivyo.
No.
Juu kama like ulikuwa unanipenda that much, unafaa unanisikiza, unajiweka kwa shoes yangu.
Hapana, don't use my words against me.
Mi okay, mi kenye naona ni that ulikuwa tu ready ku let go.
Yeah, I just want this.
Ulikuwa ready, si ndio?
No.
Ulikuwa unataka tu kuniacha.
No, no, no.
Au kuwa unanipenda, si ndio?
No.
Ulikuwa unanipenda?
Yes.
Pia mimi nakupenda.
But it's hard. I can't
You can't what? Okay, mi na block sahi Sharon, ukiangalia na kupatia simu yangu like from today.
go back into the relationship. Blocking si issue. Mtami tuko nje.
Ah, ah.
Hatukwangi na 24/7.
So si ndio nakwambia sahi hakuna trust, but tunaweza ifix.
No.
Okay, uko ready kuniacha uende nani?
Men are many outside.
So kuna mwenye usha plan mahali utaenda?
No, I'll just settle alone.
Wow. Are you sure about this?
Me, yeah, I'm sure. Just give me time. Sijui kama na make the right decision, but yes, I did love you. Nilikuwa nakupenda sana kabisa. But vile ulinifanyia, hapana, siko ready.
But si ni binadamu, tunafanyanga mistake, tunafanyanga mistake.
Siko ready kukusamea. Yes, I know. Najua. Lakini roho yangu bado haijakubali that mistake yenye ulifanya.
Sasa ungenipata nikicheat ama unipate sana nikiwa na huyo dem. Hiyo ilikuwa kwa simu, like ni phone call tu.
Yeah, but no. No, no.
No what? No what?
Furthermore, kitu imeniboni, kitu inanikera kabisa ni Raf. Raf, ulikuwa umeniambia nakuja kwako.
Yeah.
But huyu alikuwa anafanya nini huku?
Nilikuwa nataka tu nimsaidie aweze kuaccess tu.
Yaani unanichukia, okay, wewe unanichukia tu hiyo design.
Juu
Hata usiulize na kuchukia design.
Juu ya phone call. Si basi nikupe simu yangu nikaange bila simu.
Itanisaidia na anything.
Sasa like okay, mimi kenye nadai kukuonyesha is that mimi niko ready ku let go, niko ready kuachana na kila kitu, nibaki tu na wewe.
Nimekwambia you will meet outside. Hadi labda unanicheat na watu wengine kwa simu.
Hiyo ni labda, na hizo ni vitu tunatafutililia ndio tusirudiane. Mimi niko ready ku let everything go. Nikuwe tu nibaki tu na wewe.
No. No.
Raf, mimi naona tu like huyu dem alikuwa tu ready kuniacha.
Ulikuwa unampenda huyo kweli?
Yeah.
Kama ulikuwa unampenda sasa ile niko na okay bro, unaweza pata huyo Sharon kweli?
Mi ke.
Eh,
Sharon kama anaweza patikana, maybe niongee na Sharon tuone kama ataweza achana na kama ameachana na hiyo story yako, ama kama
mi hadi niliongea na Sharon.
maneno yenye umeniambia, kuna maneno umeniambia hapo na hujaambia huyu, kuna maneno umeniambia kama ni ukweli vile umeniambia au la.
Eh, manze mi niliongea na Sharon nikamwambia that kila kitu yenye alifanya iliharibu relationship yangu, na nikamwambia that in order for me to be okay lazima niko na udem yangu, so mi nilimcut off. Sahii nishamcut off, but sahii dem yangu anidai tena, unaona, so mi nimeachwa tu hapo katikati.
But maybe Allison akimeet Sharon wanaweza bonga, Sharon ajue ukweli wa Sharon, then from there mambo ikuwe sawa.
Eh, manze
Labda hapo ndo ataweza kukusamea. Juu saizi bro, huwezi sema saizi umeachana na Sharon ama umemblock Sharon. Maybe after ukishatoka hapa unaenda tena bado kuongea naye, ama utamwa unblock mbonge naye bado still. Unajua saizi hamuishi pamoja, kila mtu anaishi kivyake.
naelewa.
Sasa kujua mwenye unaingia naye kwa ile nyumba yako huko ni ngumu. Unacheki. Yeye pia ako hapa stranded, hajui afanye aje. Juu anasema hapa yeye ndiye alikuwa amekupenda, hakuwa amekatiwa na wengi nje lakini hajakubalia juu yako.
So mi niko ready kufanya anything as long as tutarudiana na dem yangu.
Sasa unajua wewe
So tunaweza ita tu Sharon.
Umeamua aje Alison wewe?
Mi naona the best thing ni tuongee basi na Sharon. That's the only way naweza muamini. Bure, no, I can't. Because vile nilikuwa nampenda, nilikuwa nimempea trust yangu yote. And then at the end anakuja kuni disappoint na just a simple lady.
Hizi ni majaribu.
No, majaribu. So pia mi ningie kwa majaribu tukuikulama.
Are you sure like hakuna msee anakutextingi, hakuna msee anakutextingi?
Ndio hii simu yangu. Hakuna.
Ah, si umeniambia kuna wanaume huku nje wako isa yako.
Yeah, but I respect our relationship.
Okay, ni sawa. I guess mi ndo niko guilty. Sawa, mi I suggest tutaita tu Sharon alafu tuongee.
Sharon anaweza patikana, si ndio?
Inaweza patikana.
Okay. Then we have to look for Sharon. Sasa sijui tutammeet wapi, but wewe ukimpata Sharon utanichapia. Kisha nipigia simu tujue place tuta organize tupatane. Manake usimwambie ati mnaenda kumeet naye Alison, hii hatakuja.
Ah, siwezi mwambia, siwezi mwambia.
Just ukimpata Sharon mchukue, kuja tembea tu naye vile kama kawaida, aone kama maybe umemrudia kitu kama hiyo.
Naweza tu muita nimwambie tu.
Then ajipate tu, ama hata kama unamuita hata huko kwako, then sisi unatuambia tu tukam.
Ah, okay.
Tunakaa mtu tunampata hapo ndo tunaweza atuambie ukweli.
Okay, ni sawa.
Juu saizi ukisema hutaweza ita huyo Sharon, maanisha kuna maneno yenye nasema hapa ni uongo. Maanisha unapenda huyo Sharon. Hata kama ni alikuwa video vixen, video vixen si anakuwa tu vixen wako hiyo time alafu anaishia zake. Kwani bro wewe hizo video za watu umekuwa ukifanya kwa au ma vixens wengine wote umekuwa unataka kumaanisha wote umekuwa mkiitana babe?
Ah, zi. Mi naweza sema tu hiyo siku ilikuwa coincidence, unaona? Ni ile tu ili happen, vitu zika happen tu hivyo, phone call ikakuwa tu na hiyo na mashida zake zake.
But mistake yenye ulifanya tu, yenye ilifanya Alison aone mbaya, ni ile time ulikuwa una hide hiyo simu yako. Unacheki. Juu niko sure ungeshika tu hivyo hivyo vile ilipigwa mara ya kwanza ukashika.
Unajua mbona mimi sikuchukua? Ni juu alikuwa anajua dem ataniita babe nikichukua tu hiyo simu.
Also kumaanisha hivyo ndo.
Meaning they had an interfere.
Na mi nikasema nikakubali like tumezoeana na huyo dem na ananiitanga hivyo, but hakuna anything between me and her.
I don't believe you.
Si ndio that's why like nataka tu aitwe alafu after hapo ndio tutajua itakuwaje. Na wache kunitreat ka doing saa nakupenda. Muchu muchu. Yo.
Just stop.
Babe, come on.
Endo nilete Sharon.
Unadai Sharon?
Mm.
Sawa.
So your final words ni hapo kwa Sharon tu akue.
Mm.
Sharon sasa akiwa sasa bro, Sharon uko sure umeblock, umemblock.
Nimemblock. So hatuongei.
Uko sure muongei? Jua tutajua ukweli wakati huo. Ni better useme kila kitu hapa.
Ah, mimi naambia tu ukweli.
Kama ni ukweli kila kitu juu Sharon huko sisi pia tutakuwa kama surprise kwa vile wewe amekuwa surprise tu na wewe, sisi pia tunataka tukue tu kama surprise kwake.
Si siwezi dai kumiss. Ah,
Unless tu umshow kila kitu kwamba kuna something inaendelea. Hey, kama umpendi Alison, unless uende tu uongee na Sharon mualert.
ah, siwezi fanya kitu kaa hiyo.
Hiyo sasa hapo tutakuwa unacheza flat, manake ni kama utakuwa umelose Alison pia.
Ah, siwezi. Siwezi.
Juu huyu manzi mmekaa naye, kama mmekaa naye naona ona tu kupata manzi mwenye anaishi peke yake na afanye vitu mbaya mbaya ni ngumu.
Yeah.
Unaona? Sasa vile ulikuwa unasema wewe bado una saka saka ganji ndio sasa uone kama utampeleka kwa nyumba sasa. Hivyo ndio unafaa kufanya.
But bro pia wewe usiact ni kama hujajipata kwa hii situation ya.
Hiyo nayo iko, hiyo nayo sasa udanganya, hiyo nayo iko, hiyo iko. Enyewe kama uko kwa industry, kama uko kwa industry.
Na kuna sometimes msichana unaweza kuwa unaweza, yes, unaweza kuwa una cheat but upatwe ukuwe ready ku let go hii side cause like unajua kenye unataka, unaona? Mi naona future na udem yangu na mi nampenda tena sana.
Sasa Alison, we tu cool, mpe tu time tu atafute huyo Sharon, then ataniambia atafute Sharon.
Na usi move on haraka, naona nika uko ready to move on.
Then yeah, usi move on. Kama kweli uko unapenda huyu, don't move on hivyo fast. Sikiza kwanza, kutana na Sharon kwanza, muongee na Sharon, then kutoka hapo utaamua.
Ni sawa.
Si ndio?
Mm-hmm.
Maana ina haja si ati mimi nilikuja, mimi kwa nyumba yako nilikuja tu vile uliniita.
Sikukuja kuvunja ndoa yenu.
Manze.
Ndio bro hapa ananiwekea lawama tu mimi nimekuja kuvunja ndoa. Bro, mimi sijakuja kuvunja ndoa. Mimi nikiona kitu mbaya tuna expose.
No, it opened the truth.
Ni sawa.
Yeah. Si ndio?
Ilifanya tukajua kweli.
Ndio maana sasa mimi nataka ukweli, ile ukweli sasa ijulikane.
Sasa okay, sasa tunataka ukweli ujulikane kati yako na huyo Sharon ndio at least Allison aweze kurudi sawa, si ndio?
Ndio, sawa.
So mimi nafurahia sana. Allison, usijali. Vile yenyewe nimekubetray kuleta hapa, lakini tulikuwa nataka tu njia yenye mnaweza rudiana.
I'm sure ako happy ameniona, ni vile tu sasa amekasirika na kiburi.
So endo unblock him. Sawa, usimblock, unblock at least akipata Allison anaweza, akipata Sharon anaweza kukwambia.
Nitafikiria.
Utafikiria. Bro, ngoja utaunblockiwa tu, sijali. Huyu ni mahasira ndako nayo, lakini saizi najua ana feel vizuri juu amekuona.
Ni venye tu haizi onyesha.
Amekuona but kama
Tunapendana, najua ananipenda, si ndio? Si ndio mami?
Niache tu.
Uko sure ndio nikuache?
Sawa. Mimi naona mtarudiana. Sioni mkiachana. So guys, tunangoja Sharon. Natamani sana kuona huyo Vixen. Vixen lakini anakuwaga warembo bana. Hey, bro.
Lakini hajashinda manzi yangu.
Vixen, Allison sijasema vibaya lakini ukiona msanii anaita Vixen, ametafuta Vixen akaleta kwa video yake.
Hakuna
Si mchezo lakini acha tutaona tu ya Sharon.
Lakini sasa unajua kwa Vixen, huwezi date Vixen.
Pale ni kazi.
Manzi.
Pale ni kazi yenyewe. Unajua ukianza hizo hautasonga mahali.
Bana.
Unaona, unafaa una focus tu na hiyo kazi yako. Kama ni Vixen anakuja fanya kazi yake aende. Unaona? Manzi yako si unaona ako tu hapo hivyo, yeye hutaki kumweka kama Vixen ama nini ni mbaya bwana? Mbona hutaki kumchukua kama Vixen?
Hapana, sitaki kuintroduce dem yangu kwa hizo vitu.
Hutaki aonekane.
Si nimekuambia mimi naona future na yeye. Huyu ni bibi.
Oh yeah, okay. Sawa, haina mambo. Naona maybe ukishamuoa ukamweka kwa nyumba, hapo ndo utaamua utoe song na yeye. Si ndio? Hapo wazi. So guys, tukutane kwa next video, tuache tukaangalia Sharon. Tungoje, yani tungoje tuambiwe mambo na Sharon kama atapatikana. Bro akipatikana hata hii wiki manze tushtue, tumalizie hii shughuli na Allison. At least Allison arudi sawa.
I mean, I try to my best apatikane tu hivi karibuni. Ndio nadai kurudiana na dem yangu na nimemiss kila kitu.
Sawa, kama umesikia kila kitu then ufanye mambo haraka haraka kurudi sawa, si ndio?
Ni sasa.
Mrudiane vizuri. Hii ni December. December tushafika manze. December saa hizi ufai kukaa peke yako hivyo bro. Allison ako hapa.
Na venye sasa kuna baridi, sasa kunanyesha.
Peleka mama out, eh? Saa hizi kunanyesha, weather ni mbaya. Na ndio lakini wewe weather si mbaya kwako. Sharon si.
Cheza chini, cheza chini.
Sawa, nimeacha. So guys, tukutane kwa next video.
Babe, usikii baridi.
Keep subscribing guys. Tufike 20K. Fikeni kwa Lil Nico, the MK YouTube pale.
254, the MK YouTube.
Lil Nico 254 IG, si ndio? Lil Nico 254 TikTok, si ndio?
TikTok, TikTok.
Ya, mfike pale, chekini, msupportini. Ya, maybe hapo mtaona tu wakidance hapo na Allison na hamwezi jua. So give them support. Wafika hata hiyo 5K, tutashukuru sana. So tukutane kwa next video guys.